BMG pamoja daima.
Kwa majina naitwa Christina Deusi, ni afisa mahusiano, naongea kwa niaba ya Acacia, kwa maana Acacia ina saiti tatu: North Mara, Bulyanhulu na Buzwagi. Katika zoezi la Rafiki Surgical Mission, mgodi wa Acacia tumeweza kuja na wagonjwa 55 ambao ndio tunatarajia wataenda kufanyiwa zoezi la upasuaji. Awamu hii wagonjwa wetu ni wale ambao wameweza kuungua kwa ajali mbalimbali. Kuna wale ambao wameungua kutokana na moto, wengine ni chai kwa watoto na wengine ni uji. Lakini katika makovu yao wanakuwa ni yameungua na viungo vimeweza kukunjamana na kiungo kingine. Katika Acacia tunasaidia wagonjwa hawa gharama kuanzia usafiri, kumsafirisha, kumtoa nyumbani mpaka kumfikisha hospitali Sekou Toure na kumrudisha, gharama za matibabu na mahitaji muhimu ya kibinadamu. Gharama zitakazogharamia katika wagonjwa 55 ni zaidi ya milioni 79 za Kitanzania. Kinachotugusa ni katika kusaidia jamii yetu. Jamii wengi wanakuwa hawana uwezo wa kuweza kumudu haya matibabu. Na haya matibabu Acacia inashirikiana na uongozi wa hospitali ya Rufaa Sekou Toure na madaktari bingwa ambao wanatoka Australia. Kwa hiyo jamii wengi wanakuwa kulingana na ile hali ya umaskini na kipato cha chini na gharama za kuweza kusafiri kuweza kufika hapa na kujikimu au kugharamia gharama za matibabu inakuwa mtu hawezi kumudu. Kwa hiyo Acacia tunawiwa kusaidia jamii kwa lengo la kusaidia, ili tunapowasaidia inamsaidia mtu. Kuna mwingine unakuta amekata tamaa kabisa kulingana na hali ya ile jinsi alivyoumia, lakini anapofanyiwa upasuaji inampa matumaini, anarudia kwenye hali yake. Na kuna baadhi wamekuwa wakitengwa na jamii kutokana na hali alionayo, lakini lengo kubwa tunavyowasaidia wengine, hasa wale vijana au ambaye umri umeenda, wanatusaidia pia katika kushirikiana na serikali katika jukumu zima la maendeleo. Wanarudi katika hali yao na wanapambana na maendeleo. Tumekuwa na baadhi na watoto wadogo wamekuwa katika shule wanashindwa hata kusoma, unakuta ameungua, mikono imekunjamana, vile vidole hawezi hata kuandika. Kuna wengine wameweza kurudishiwa hali yake, angalau anaweza hata kuandika.
Halmashauri ya Jiji la Mwanza inawatangazia wakazi wa Jiji la Mwanza kuwa muda wa kulipa kodi za halmashauri kwa hiari umekwisha. Wafanya biashara wanaodaiwa ada ya leseni, kodi ya pango ya maduka yanayomilikiwa na halmashauri na ushuru wa huduma wanapaswa kulipa kabla ya tarehe 15 Oktoba 2018. Ilani hii pia inawahusu wenye leseni feki wanaotumia leseni moja katika duka zaidi ya moja na wafanya biashara waliodanganya hesabu zao za mwisho wa mwaka. Kuanzia tarehe 15 Oktoba 2018, Halmashauri ya Jiji la Mwanza itaendesha operesheni kabambe na kuwachukulia hatua za kisheria watakaobainika kushindwa kulipa kodi ya halmashauri.
Kumbuka, ulipaji wa kodi ndio unaotuwezesha kujenga madarasa, zahanati na vituo vya afya na utoaji wa huduma mbalimbali hapa jijini Mwanza.
BMG pamoja daima.